Kwa hiyo niombe wananchi tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Wana CCM, wananchi wapenda maendeleo, wapenda amani, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ili kuweza kutupatia maendeleo zaidi katika kipindi chake hichi ambacho cha uongozi wake. Tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri, ampe amani na utulivu, atuendeleze maendeleo katika nchi yetu hii. Niwaombe sana wananchi, tuache maneno maneno, tuache maneno mabaya, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Kwa kweli Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, anafanya kazi kubwa ya kusifiwa na kwa kweli inaonekana. Ukija maeneo yote katika sekta zote amefanya mambo makubwa sana ya kimaendeleo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais tuko pamoja naye, tutaendelea kuwa naye na kwa kweli tuko tayari kwa vyovyote ili kumlinda na kumkingia kifua rais wetu, kwa sababu anafanya mambo mingi kwa faida ya Wazanzibari.
Lengo la usafi huu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika miaka yake hii miwili ambayo amefanya maendeleo katika nchi yetu, na sisi tukasema tumuunge mkono wana Chama cha Mapinduzi, lakini kama jumuiya ya wazazi wa jimbo la Kikwajuni tukasema tutafanya usafi baharini kwa sababu tumeona bahari yetu sasa hivi inachafuliwa, mazingira yanakuwa machafu kwa sababu shughuli nyingi hapa za kiuvuvi zinafanyika, watu wanafanya hizi pirika za madagaa. Kwa hivyo Kizingo imekuwa imebadilika.
Na kwa tumekuja Kizingo hapa kwa makusudi sasa ya kusafisha mazingira, kuweka sawa. Tunashukuru viongozi wetu, mwakilishi na mbunge, wawakilishi wote kwa kutupa sapoti kufanikisha jambo hili, na majimbo mengine yametuunga mkono, tumefanikisha salama salimini.
Tumekuja hapa kuja kufanya masuala ya usafi wa mazingira, kuja kumuunga mkono rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kutimiza miaka 2 katika uchumi wa bluu. Kwa hiyo tumeamua kuja katika eneo hili makusudi kufata view hii, na eneo hili ni eneo la jimbo letu la Kikwajuni. Kwa hiyo tukaamua kwa makusudi tuje kufanya zoezi hili la usafi katika eneo hili la fukwe ya Kizingo.